Maafisa wa polisi watakaopatikana wakishiriki aina yoyote ya uhalifu watatimuliwa kazini. Onyo hili limetolewa na Waziri wa Usalama Fred Matiangi na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kufuatia ripoti za maafisa wa polisi kuhusika kwenye visa vya uhalifu, huku tuhuma zaidi zikiripotiwa maeneo ya Kayole hapa Nairobi.
Operesheni dhidi ya maeneo ya vileo yasiyofuata sheria iliendelezwa katika eneo la Kayole hapa jijini Nairobi usiku wa kuamkia leo. Wakazi wanadai kuwa uharibifu huu ulitekelezwa na maafisa wa polisi ambao wengine wanawajua.
Nilipokuja nikapata askari wawili kwa mlango, mmoja ninamjua. Nikamuuliza ni nini mbaya, akaniambia leta pesa. Nikamuuliza pesa za nini? Leta pesa ama niambie hao wengine wakuje.
Mmiliki wa eneo hili la burudani akielezea madhila yake aliyoyapata mikononi mwa watu wanaodai kuwa maafisa wa polisi.
Wanakuja wanabomoa club, wanavunja mapombe bila kuangalia barua. Mwenye alikuwa anakunywa huko ajui kama kuna shida yoyote, walifagia watu wote.
Anakadiria hasara ya maelfu ya pesa, akisisitiza kuwa ana uhakika walikuwa maafisa, kwani alitambua baadhi yao.
Kwa inafaa wapelekwa hapa Kayole, walipelekwa Kasarani. Tukajaribu kufuata mpaka huko, hawakuwa wanakubali kutuingia hapo. Tukaenda mpaka hapa Kayole ndio tuandikishe zile damages kwa hapa, wakasema kitabu hakuna ya ubi.
Baadhi ya wakazi wakidai kuwa ni operesheni ya kulipiza kisasi ya wenzao waliokamatwa na kushtakiwa.
Wakachukua pesa zote, wakachukua mizinga ya pombe, waliacha moja tu hapo kwa kaunta, hizo zingine walikuwa wanachukua wanagongesha kwa ukuta, zinapasuka.
Waziri wa usalama Fred Matiangi na Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai walitoa onyo kali dhidi ya utovu wa usalama miongoni mwa maafisa wa polisi.
This is just rogue officers who goes out of our norms and commit crime. The assurance I'm giving to you, we are strictly bringing those indisciplined officers into record and dealing with them.
The officers who are involved are disciplined, they are disarmed, they are removed from our records, and we take them to court.
Matamshi ya wawili hao waliokuwa wakizungumza katika msikiti wa jamii hapa jijini Nairobi yaliashiria maafisa wa polisi waliofikishwa mahakamani kosa la wizi wa mabavu. Maafisa hao walinaswa katika kamera za CCTV wakitekeleza uwizi kwa mtutu wa bunduki katika eneo la Eastleigh hapa jijini. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.